E bwana, Abbah Process amefunguka, yeye akiwa kama godfather wa msanii Marioo. Amemkuza, amemlea kwenye career yake ya muziki mpaka hapa ambapo Marioo amefikia. Abbah yeye amefunguka na aliulizwa kuhusiana na Marioo kufanya kazi na majina makubwa matatu ambayo yanafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwa maana ya kufanya kazi na Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Ameshafanya kazi na Alikiba na Marioo, zimetoka tumezisikia, lakini pia ilisemekana pia kuna wimbo ambao Diamond pia amefanya naye japo hatujausikia, lakini ukiangalia ukaribu wa Marioo na Diamond pia sio mbaya kivile, unafahamu. Juzi tu Marioo alikuwepo kwenye Wasafi Festival na alitumbuiza kwenye moja kati ya show ya tamasha hilo pale Mtwara. Bado pia kumekuwa kuna huo ukaribu wa Marioo na majina haya matatu ambayo yamekuwa kama yakifungiana vioo kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa Abbah aliulizwa kwa nini Marioo ana uwezo huo wa kuwa karibu na watu hawa watatu, pengine pia kufanya nao kazi, kufanya nao biashara pia, tofauti na ilivyokuwa kwa watu wengine. Sasa Abbah alichozungumza ni kwamba yeye na timu yake always wao wanakuwa positive, au sio bana, kwamba wanapokea kitu kwa mlengo chanya, kuwa na mawazo chanya wakati wote, na kitu ambacho Abbah pia alikiongeza akasema kwamba adui wa mtu fulani hawezi kuwa adui yao. Sio, umeelewa vizuri? Yani kama wewe ni Team Diamond basi wao wana link up na wewe fresh, Team Harmonize wao wana link na wewe fresh, lakini pia timu Alikiba. So hawachagui timu na muda wote wao wako positive, kwa maana ya hawaamini katika uadui, lakini pia adui wa mtu fulani wao hawamchukulii kama adui yao. Umeelewa vizuri? Lakini pia akaongeza kwa kusema kwamba hata yeye as a producer amekuwa akifanya kazi na timu zote tatu, na anazungumza kwamba akiwa anaenda kufanya kazi basi anafanya kile ambacho kimempeleka pale na sio vinginevyo, na ndio maana wana uwezo wa kumaintain kwenye industry na kuishi na watu wa timu tofauti tofauti vizuri. So ndo hicho ambacho amekizungumza Abbah kwamba wao wako positive na hawaamini kwenye timu. Mtu yoyote ambaye anakuja mbele kwa ajili ya kufanya naye kazi basi wako tu fresh na wanapiga naye kazi kama hivyo ambavyo Abbah alivyozungumza. Msikilize huyu hapa Abbah Process ananyosha maelezo, au sio, kuhusiana na hicho alichoulizwa na Skywalker. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kwanza ni kuhakikisha una remain positive, kwa sababu nadhani majibu yoyote mazuri yanaanziwa na msingi mzuri wa wewe kuwa chanya kimawazo. Sisi haturithi maadui. Adui yako hawezi kuwa adui yangu. Sina sababu ya kupigana na adui ambaye sio adui yangu, na hatuamini katika uadui, na ndio maana unaona hata mimi as a producer naweza kufanya kazi na familia zote hizi na tukawa na vitu vizuri, kwa sababu nikienda kwenye familia moja uwaga naenda na kitu kilichonipeleka pale. Kwa nini niko pale? Niko pale kwa sababu ya kufanya kazi, nafanya kazi, naondoka. Na kama tuna vitu vingine ambavyo vinatuhusu sisi tunafanya, tunaenda. Haiwezekani mimi nikatoa vitu sehemu nyingine vya familia nyingine nikaleta pale. Sio kazi yangu wala hiyo sio sehemu yangu mimi kufanya hivyo. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutufanya sisi kuwa vizuri na watu wote, kwamba tunafanya kazi, tunafanya kazi na kila kazi inakuwa successful. Hata wao wanaona tunahitajiana kibiashara. Kwa hiyo yeah, biashara ndio kitu ambacho kinatupeleka pale. Tunafanya biashara, inakuwa biashara successful, kila mtu anakuwa na furaha, maisha yanaendelea. Yeah.